Ni kweli nimetoa maelekezo hayo baada ya kufanya mashauriano na viongozi wenzangu wakuu wa chama kwamba wabunge wetu wasiendelee kuhudhuria vikao vya kamati za bunge wala bunge lenyewe hadi pale ambako waende kwenye isolation, waende kwenye karantini na watake kupimwa ili tuhakikishe kwamba wako salama, hawawezi kuambukiza familia zao na wabunge au na raia wengine. Na hili linafuatia ukweli kwamba katika kipindi cha wiki moja na nusu bunge limeshuhudia misiba ya wabunge watatu. Sasa hii ni idadi kubwa sana ya wabunge, na katika kipindi chote cha kufariki kwa wenzetu hawa, bunge ambayo ni kama vile familia haijaingia kwenye karantini. Ndio.
Unasema misiba hii mitatu imetokea, umeitaja, lakini hakuna hata msiba hata mmoja wa wabunge hawa waliothibitika kuwa wamefariki dunia kwa sababu ya virusi vya korona. Na taarifa yenu mmeandika mmeshuhudia misiba ya wabunge na Watanzania iliyosababishwa na kusambaa kwa maambukizi ya COVID-19.
Mtu mwenye akili timamu hahitaji kuambiwa mtu huyu kafa kwa korona. Unaona mazingira ya mazishi yenyewe yakueleza kabisa kwamba huu ni msiba wa korona. Msiba wa Lwakatare ulihudhuriwa na familia na watu wa karibu sana, ule ulikuwa ni msiba wa korona. Jana amezikwa Mheshimiwa Ndassa kule nyumbani kwake Sumve. Katika mazingira hayo hayo msiba umehudhuriwa na watu wachache sana, katika mazingira ya taharuki kubwa sana. Sasa Mheshimiwa Mahiga naye amefariki katika mazingira hayo hayo. Hatuna sababu nyingine yote ya kusubiri serikali tuambie kwamba mtu huyu kafa kwa korona. Japo serikali haitaki tuseme, sisi wengine tumeamua tuseme ili kwa taifa na kutahadharisha taifa kujua hali halisi kuliko hali tunayoambiwa na serikali. Ndio.
Mwenyekiti Mbowe, ikiwa unachokisema ni sahihi kuwa ugonjwa wa COVID-19 umeingia bungeni na kwa maelezo yako unaamini kwamba viongozi wa bunge wanafahamu, kwa nini unadhani hawataki kusema na kuchukua hatua ambazo chama chenu kwa mfano zimetangaza leo kuzichukua?
Hilo wataweza kulijibu zaidi wao. Sisi tumezungumza, na hata kwenye tamko langu nilipoongea na taifa nilizungumza jambo hili. Tuna mbunge mwenzetu ambaye tunajua yuko mgonjwa, au Mheshimiwa Mtulia yuko mgonjwa, na inawezekana kuna wabunge wengine wengi wameambukizwa. Sasa sisi tulitegemea serikali na bunge lenyewe kuchukua leadership na kuzuia wabunge wasiingie, waingie kwenye karantini na vitu kama hivyo, lakini serikali, spika wa bunge mwenyewe, kwa sababu wanazozijua wao hawataki kuzuia wabunge. Sasa sisi tunaendelea kufa. Mimi kama kiongozi nimeona hapana, niokoe watu wetu na niokoe wengine wasiendelee kuambukizwa. Pengine bunge litapata busara au serikali itaona kwamba jambo hili sasa ni serious zaidi, wachukue hatua.
Mbali ya ushauri ambao mmeutoa kwa wabunge wenu, mnatoa ushauri gani jumla kwa bunge zima la Jamhuri?
Ushauri tuliotoa kwa bunge, tumetoa ushauri kwa bunge kwamba wasitishe bunge linaloendelea la budget kwa muda wa wiki 3. Uongozi wa bunge na uongozi wa serikali uone busara ya kuahirisha vikao vya bunge, lakini wenzetu tunaona hawa busara hiyo. Lakini mwisho wa siku wabunge wanakufa, na kibaya zaidi wanapokufa hatuambiwi wazi na taifa likatangaziwa wazi kabisa kwa wabunge wetu wanakufa kwa korona.